Okay, life skills hii ya leo bwana, naenda kwa wadangaji wote hapa mjini eh? Wadangaji, nikizungumzia wadangaji nazungumzia watafutaji. As unajua kwenye kamusi maana halisi ya mdangaji ni mtafutaji. Na mtafutaji yoyote anatakiwa awe na akili nyingi kwenye sekta zote. Sekta ya biashara uwe na akili, sekta ya normal, life normal uwe na akili, na sekta ya mapenzi uwe na akili. Usipokuwa na akili unatumika, jua linazama. We, jua likizama mnajua kabisa ni wakati wa mwezi kutawala. Jua wakati unawaka kama jua, ulishindwa kutumia nafasi yako vizuri. Usije kuanza kuwakandamiza wengine ambao jua kwao ndo linawaka, wewe ushageuka mwezi, utakujifanya wewe ndo mtawala. Kila kitu kwa zamu, kila kitu kwa wakati, kila kitu na umri. Umri wako wewe ulichelewa kufanya na ukufaa, basi usiwalaumu watoto wadogo, waache muda wao wautumie vizuri. Shangazi wewe ulibweteka ukachukulia poa maisha sijui hivi hivi, ulishaaminishwa kwenye mfumo, ndoa ndo kila kitu, kuolewa ndo heshima. My dear, heshima ni kujiheshimu wewe mwenyewe, kujua kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Haya mengine Mzagamuo Junction. Let's flow on a bit. So hii elimu inatoka kwa wadangaji wote. My dear sister, my dear young sisters, jamani, usikutane na mwanaume day one anaanza kukutongoza, kukuambia anakupenda, anataka kukuoa na kukuomba uchi na ukampa. Uwe na akili hizi ukiamua kumpa uchi. Either umekula hela zake za kutosha, ukaona sasa nikimpa ni haki yake, anastahili. La, bora uende mwambie nipe changu, chukua chako, tumalizane. Kwa sababu sasa hivi kundi kubwa la wanawake mmekuwa mnatumika na wanaume kisaikolojia. Wanaume wameshatujua kwamba wanawake tuna depression za ndoa. Mkikutana day one anakuspoil hapa na pale, mimi nakupenda, nataka mwanamke kama wewe, nitakuoa. My dear, kuolewa sio kwenda sokoni kuchukua nyanya na kurudisha nyumbani. Hapana. Watu wanachagua, watu wanakaa, wanaangalia chemistry zikoje, hasira zako ziko kiwango kipi, ukiwa mke wake, yani ukikasirika unakuwaje, heshima yako ikoje. Wanaume hawaoi mwanamke sababu tunaonekana wewe ni mzuri, una muonekano, basi you deserve to be a wife. No. So wadada, punguzeni depression kwanza, punguzeni hasira. Funzeni taratibu, nitawaelekeza vizuri tu. Na ikitokea hajakuoa, usifikiri kwamba wewe sio bora au yule aliyemuoa ndio bora. Hapana. Mwanaume au mwanamke anaoa au kuolewa na mtu ambaye anaona anamuweza, mtu ambaye anamudu. So ukiona ulikuwa unapendwa sana na huyo kijana then hakukuoa akakuchezea akapita, it's either between nyinyi watu wawili, kuna mmoja anaona mwenzie hamuwezi, kuna mmoja mwingine alikuwa anaona ananifaa tu, mwingine pengine na machaguzi yake. So pia kukataliwa au kuachwa sio kitu kibaya sana. Sometimes destiny naona sio ya kwako, inakuwa inaenda kwenye riski inayofaa. So huko kwenye kuachana kufanya nini, tutoke huko, njoo kwenye swala la pale sasa. Mdada unaanza kutongozwa na mkaka, yani just easy easy tu, ukifika miguu misamba chanu. Dada, hakuna sifa ya kuambia ni wife material kwa kutongozwa na mkaka na kuto kumuomba hela ukampelekea hiyo nunuu free. And just free umempelekea kwamba nikimuomba hela na mimi malaya. Dada, malaya wakati mapaja umechanua. It's better ukaomba ukanyima na usiombe hela kuliko unaenda unachanua alafu hujaomba hela, ukitoka unakuja kutupa sisi story huko pembeni, jamani share story hii ilikuwa hivi. My dear, omba hela. Si unajua na kumwambia bwana unataka kitu fulani, nataka kiasi fulani. Umeshindwa. Nenda kamwambie. Na sina kutongoza. Nina changamoto A B C D E, nimepeleka kiasi fulani na shida kile, chukua katika njia ambayo ni mazingira mazuri. Afu peleka. Ikitokea shoga yangu kule umetumika umeachwa, usikose kahela kwenda kujitibu UTI, fangasi, kaswende, maana kuna kwenda kuna mawili. Na wengine ndugu zangu ni zetuni wa kike, mnakuwa na vichwa vibovu. Naomba kupima maradhi, kapimeni kwenye vitengo maalum vinavyofaa na msipelekwe kwenye hospitali za hao vijana, maana kuna story nikizipata huku nyuma jamani, wengine mnaambukizwa maradhi kwenye njia za kizembe. Wewe mtu humjui, anakwambia mimi na daktari wangu na hospitali yangu ambayo ninaiamini. Hospitali yako unayoiamini. Kisha mwambie hivi, tupime kwenye ya kwako unayoiamini, tukimaliza twende kwenye ya kwangu ninayoiamini. Then from there sasa mnaweza mkaanza hiyo relation. Ile nakukumbusha, kuipeleka hiyo nunu for free haimaanishi utapata maisha mazuri. Mtaishia kuambia wenzenu wanaongwa, mtaishia kuambia wenzenu wanauza, kumbe wenzenu wanaenda na akili mbili mbili kwa hawa vijana.
Kumpelekea kijana uchi kwa haraka haraka hakutokufanya akakuona ndo mwanamke bora kwake. Thamani ya mwanamke ipo akiwa hajavuliwa nguo. Thamani yako once unapokuwa umemvulia nguo, umemchanulia mapaja, huwa inaondoka. Thamani ya mwanamke kwa mwanaume ni akiwa amevaa mavazi yake, ila ukishayavua you are nothing. So make sure unachukua chako mapema before hujavua, ili ukivua hata akiondoka uwe at least ulishajilipa muda wako na matumizi uliotumika. So tunarudi pale pale kwenye fact nyingine. Halo. Tunarudi pale pale. Wewe ni mdada, umeenda kwa huyo kijana, umefika pale, ushaona pa uelewelewi, chukua chako mapema, ondoka. It's better kucry kwenye Range, Jeep, V8, Discovery kuliko kulia kwenye bodaboda. Ndani ya geto lako ukigeuka huku unaona vikombe, ukigeuka huku unaona mtungi ya gesi, ukigeuka huku viatu, ukigeuka huku nini. Tengeneza njia zako. Tengeneza njia zako. Kuwatunukia wanaume, kila mwanaume unamtunukia, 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 hakukufanyi kuwa mwanamke bora. Hakukufanyi kuwa mwanamke bora. Mwanamke bora ni yule anayetambua thamani ya mwili wake, anayejua kuutumia mwili wake kwa ajili ya mambo yake ya kimsingi. Kuliko ulale na kila mtu, it's better ulale na mwanaume mmoja umwe kuwa mke wa mtu. Sijui unanielewa? Yaani kuliko kila mwanaume wewe akikutongoza tu unajikuta wewe ni nini? Mtu wa kutunuku. It's better ukawa na mume mmoja. La, unajua ni mtu wa kutunuku sana. Pita basi, chukua hata hela. Tujue kwamba hata kama ulipataga maradhi na hela ulizipata. Lakini unaambiwa kupata maradhi cha maana hujapata. Ladies, jichungeni. Jichungeni, maisha ni mahesabu. Wanaume walivyoumbwa wameshaumbwa kikawaida, psychological mwanaume anatamani mzigo mpya every day, every time. Sema majukumu, uoga wa maradhi, frustration, kuamua kujicommit kwa wake zao, wengine wanaamua kuficha na kuamua hata kama kuchepuka mara chache. Lakini psychologically mwanaume anatamani mwanamke, anatamani yani ana enjoy kile kitu kikiwa kipya. Mwanamke psychologically tuna enjoy na mwanaume ambaye tumemzoea. So utaelewa tofauti wa wanaume na wanawake. Lakini in digital vision, my dear sister, chukua chako mapema. Better kuitwa malaya ukiwa umepata kitu kuliko kuitwa malaya unalala na kila mtu. Ah, naenda kwa F material, hujui mimi siwezi nitaonekana malaya. Hata unavovuliwa na Juma, kesho Hamisi, kesho Abdalla, kesho kutwa sijui nani, na tayari wewe ni malaya. Unapokuwa kwenye mahusiano yako kushinda, ukaenda kwenye mahusiano mengine, hujaolewa, tayari wewe ni malaya. Na African Vision utaambiwa mwanamke ambaye ana mume ni malaya. Sasa kuliko uitwe malaya and you have nothing, it's better kuitwa malaya na una kitu. Kama naongopa semeni. Mwanaume akiwa hajakuvua nguo, utakachokitaka atakupa. Mwanaume akiwa amekuvua nguo, utakachokitaka utasubiri kwanza, au kama anakupenda sana atakupatia. Na niwakumbushe, huduma za kila siku za mara kwa mara kwa wanaume huwa wanahudumia kwa mwanamke wanayempenda. Mwanamke wanayetaka kupita wakati hajakupata, utakachokirecommend ndicho utakachokipata. Kwa sababu once mwanaume anakutaka, kinachofanya kazi ni kichwa cha chini, cha juu akili huwa zinakuwa ni chache sana. Wanaume hawatapenda hii content kwa sababu wanajua nimegusa engo yao ambayo ni mbaya. Na wananiambia inbox naache kuongea mambo na wafanye kwa mtaani siku hizi hawatunukiwi. Hello. Hello. Narudia tena, kulala na kila mwanaume hakutakufanya uonekane ni mwanamke mzuri unayejitambua. Hapana. Bora ulale na wachache uondoke na vya msingi. Lala na wachache, ondoka na vitu vya msingi vya maana. Acheni kuona wenzenu wanauza sijui wapi. Acheni kuona wenzenu wanaloga. Hakuna uchawi kwenye maisha, my friend, unaofanya kazi. Hasa kwenye hasa kupatapata huko. Uchawi wako ni akili yako, goals zako umeziseti vipi? Kijana amekuomba uchi siku ya kwanza na wewe muombe pesa. Yeye kaomba chake na wewe omba chako. Kila mtu apate chake anachokitaka, ndo mpeane. Wewe unaomba unatoa. Wewe umemuomba nini? Shoga, umeomba nini? Unaogopa kuonekana malaya, lakini huoni, uogopi kuonekana malaya kwenye kuchanua mapaja. Shame on you. Oneni aibu. Hata kufungua mapaja ni umalaya. Si lazima ukachukua hela au ukaombe hela. Kufungua tu mapaja kwa wanaume tofauti tofauti, uuni. So better uchukue chako mapema, upite mapema.